Gumzo kubwa katika siku za hivi karibuni jijini Dar es Salaam imekuwa ni hali ya usalama kufuatia kutobolewa kwa macho kwa Saidi Ali, mkazi wa Buguruni kwa Mnyamani, ambaye yeye anaelezea Clouds TV mkasa huo na kuomba jamii msaidie kupata matibabu nje ya nchi. Rachel Chizoza amemtembelea nyumbani kwake na ungana naye na taarifa inayosoma kwako na Tamimu Adamu.
Kwa kawaida ukisikia neno mwizi mwizi utaona kila mmoja akitoka na silaha za kila aina ili kumdhibiti mwizi huyo kwa lengo la kumfikisha katika vyombo vya dola, ingawa wapo ambao hupoteza maisha. Kwa Saidi Ali, mkazi wa jijini Dar es Salaam, hali ilikuwa tofauti pale alipovamiwa na kusulubiwa na mtu anayedaiwa kuwa ni kibaka mbele ya wananchi ambao hawakuchukua hatua yoyote katika eneo la Buguruni kwa Mnyamani jijini Dar es Salaam.
Nikachomwa kisu cha kushoto kwa mkono wa kushoto. Kwanza sijajiamini, huyu ananichoma kisu ni nani? Akanichoma kisu cha kwanza, akanichoma kingine katikati ya mgongo hapa, akanichoma kingine chini ya mgongo. Nataka nigeuke, akanichoma tumboni hapa chini ya kifua. Nataka nigeuke tena, akanichoma kingine hapa pembeni tena ya kifua. Nikaanza kupiga kelele
Baada ya kuchomwa visu vya kutosha, mtu aliyemsulubu kijana huyo ambaye ametajwa kwa jina la Scorpion alimburuta na kumtupa barabarani ili agongwe na magari, akiamini amekufa.
kwa sababu naona gari hazinigonge, anivuta pembeni ili anitoboe macho, aondoe ushahidi ili aondoke. Akanitoboa macho. Hapo mimi sijielewi, na akajua mimi mia kwa mia yeye alikuwa anajua mimi nimekufa.
Licha ya kuanza kusaidiwa na wadau mbalimbali, Saidi na mkewe wanaomba msaada zaidi.
Naombeni sana mnisaidie, maana niko katika mazingira magumu, niko katika wakati mgumu, na familia na wazazi wananitegemea.
Sina kazi na tegemezi kubwa lilikuwa ni yeye. Kwa hiyo ningependa wananchi watusaidie tupate msaada huko, aweze kupata matibabu, kwa sababu mimi sina kazi, nipo tu.
Tayari mkuu wa mkoa kwa kushirikiana na jeshi la polisi ametangaza kufanyika operesheni maalumu ya kutokomeza uhalifu kupitia kampeni iliyobatizwa jina Mbabe wa Kitaa Sasa Basi. Ama kweli hujafa hujaumbika.